Sherehe mtakapeza Abu Shuraim bana.
Sisi Ndio tujipanga panga hivi.
Usitangaze bana.
Ulisema tarehe 15.
Assalamu alaikum.
Ndio, alaikum salam.
Vipi jamaa?
Alhamdulillah, wallahi nashukuru.
Mambo sawa?
Safi kabisa.
So soksi zangu
Tunajipanga hapa.
Naona ndo wajipanga panga.
bwana sijui
Eh bwana.
Vikombe ndio hivi.
lakini nina soksi zingine.
Wapi unaenda kuchukua ile?
Kikombe uwanjani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, si hiyo.
Hali zenu jamaa? Inshallah khair, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Karibu sana Abu Shuraim.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Ahlan.
Chunga iko chini kidogo leo.
Kuna wasiwasi.
Gani Abu Shuraim niambie.
Sisi tushakuwa zoezi na Batistuta kunama kunini, sina wasiwasi wala.
Ah, Chairman Alamin. Basi umepiga FKF kwisha.
Mambo yake Batistuta.
Hii mambo kabisa Abu Shuraim.
Kabisa. Sasa Batistuta, wewe vana huku tuambie kuna nini leo?
Leo kuna sherehe kubwa sana hapa ambayo yaendelea, ni sherehe ya mfungo. Wajua sisi wazee tuenda na discipline. Tukishafunga saa hii mpaka Ramadhani ishe ni ibada tu, kwa sababu tuwafundisha watoto pia waendelee na ibada. Kwa hivyo sisi leo tuna fainali hapa kikombe uwanjani, kutakuwa na sherehe nyingine tena ambaye FIFA imenitunukia tunu kubwa kuniletea zawadi. Sijajua mpaka dakika hii ni zawadi gani, lakini namuona mtu wa FIFA sasa hivi ameondoka, amekuona yeye ameondoka kwenda kuchukua hiyo zawadi. Sasa hapo ndio tutajua na nitaweza kufafanua ni zawadi gani na kuna jambo gani, kwa sababu nimeletewa na FIFA.
Na timu zitakazo kucheza leo ni za umri wa miaka mingapi?
Umri miaka 40 kwenda juu, ambao ni ligi ya Chairman Alamin ya FKF, ambao twacheza ligi ya wazee. Tuna 40, tuna miaka 50, tuna miaka 60, lakini ya leo ni ya 40 kwenda juu. Na tumepiga semifinal, imekwenda vizuri, tumepiga sasa ndio tumekutana final baina ya World Town ya kutoka town na Hamburg ya mix, player wa town, player Kisauni, player Kongowea. Hiyo ni timu inaongozwa na Chairman Alamin na ni ligi ya Chairman Alamin FKF. Alamin ni kiongozi mmoja mzuri sana, kuingia tumepata mabadiliko makubwa sana. Maanake kuanzia watoto mpaka wazee twaendelea, wallahi alhamdulillah, ambapo nafikiri ulimwengu mzima umetuiga. Sisi ndio tulianza wazee, lakini waona kina Ronaldo, kina Romario, kina wale wazee, Ronaldo mzee, wachana na Ronaldo.
Kwa hivyo wale wamewega nyinyi.
Wametuiga sisi, walikuwa hawana hizo timu za wazee, lakini sasa wao wametuiga kwa sababu kutoka mimi nikiwa miaka 35 nacheza timu wazee mpaka sasa na miaka 61. Si unaona mambo haya? Wametuiga Nairobi, ujaribu kutuiga hawafiki. China kuna walking football tumecheza pia, hiyo ni kutembea, uruhusiwi kukimbia. Imeanza China, haikuanza Europe. Kwa hivyo hiyo imechaguliwa kama wachezaji watatu ambao hakika nimechaguliwa mimi, Batistuta amechaguliwa Madiginho Stars, Madiginho amechaguliwa na Senator Faki. Alafu walikuwa watafuta tena maplayer watatu tena Mombasa, tuungane na Nairobi tulekee China.
Hiyo zawadi ambayo kama umesema utapatiwa, nafikiri umeelezea ni yatoka wapi, kwa kina nani?
Hiyo zawadi imeletwa na FIFA kwa sababu nilivyopata fununu, kwa sababu sina uhakika naweza kutoa fakti kwamba ni kitu fulani kisha ikawa ni makosa, mpaka ije ifunguliwe na FIFA referee Nasir akiwa na chairman Alamin wa FKF wanikabidhi. Lakini fununu nilioipata, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba ni magoli yangu niliyofunga kuanzia udogo mpaka kufikia umri wa miaka 60.
Okay, sasa mbona iwe ni wewe peke yako, hakuna waliofunga magoli kama wewe kwani?
Wako waliofunga
Manake mimi najua kuna kina Parera, kuna kina haswa Parera ninavyomuona vile ninavyo.
kweli, wako, kuna Parera, kuna Madiginho, kuna wingi kama mimi, lakini mimi niko kwenye rekodi ya FIFA, niko rekodi ya CAF, niko rekodi ya FKF ambao nafuatilia. Wao pengine ni local, hawezi kufananisha na Bati. Bati ni mtu mwingine tofauti. Hey, huwezi fananisha star, huwezi kufananisha pepeta na zabibu. Hii ni zabibu, si pepeta. Wao ni mfano, lakini mimi ni mwenyewe. Mimi kwenye historia yangu nimefunga goalkeeper wa national team Qatar, hapa hapa Mombasa Sports Club bao mbili, na akaniletea tuzo baada ya kutoka Qatar. Yeye na Madiginho wakanifuata paka Kongowea, wakati huo alikuwa hakuna simu, ankaletwa zawadi. Alafu ni juzi ilikuwa nimemkosa wa national team ya Somalia. Nani aitwa nani huyo hapa? Nani hebu nisaidie yule goalkeeper wa national team ya Somalia kakosa kumfunga. Kazameno. Kazameno Bahati alifurahi sana maana alikuwa anamuweka. Kwa hivyo nilikuwa kwa hizi historia ambao nimetoa zote FIFA, CAF wanafuatilia na wanazijua.
Basi ndugu zangu watazamaji, wapendwa, kama mlivyosikia, na imani wengi wana hamu wataka kujua ni zawadi gani hiyo Ambayo atapatiwa Batistuta. Je, yatoka kwa nani? Inshallah tuweni pamoja mpaka pale itakapokuwa zawadi imefika na mchezo umeanza inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina mahali kidogo hapa, ikifika kama nusu saa hivi tukirudi tutakuwa pale tayari.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.